Hebu tutoe sauti katika kazi ya Bwana. Piga kelele, shout, tembea mahali popote kuokoa nafsi ambayo imepotea.
Amen.
Bwana asifiwe. Hubiria mtu, ambia mtu katika wokovu huu ama katika ufalme huu unahitajika. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusikuwe wachoyo, tusikuwe sisi wenyewe. Unajua mwana, we mwana ukiwa kwenu, hata mgeni akikuja, kuwa mtoto ambao unakaribisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Unapendelea wengine pia watembelee kwenu. Tupendelee wengine pia watutembelee hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakitutembelea wataona ni nini tunakula, ni nini huwa mnashiriki mahali hapa. Hata kwenu mgeni akikutembelea huwa unafurahia sana. Utamkaribisha kisha utamuelekeza kwa baba yako ili wafanye uhusiano. Bwana asifiwe. Nasi tukaribishe kisha tumpe pasta mwenyewe atafanya uhusiano. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasi tukifanya uhusiano huko nje, pasta ni kukamilisha tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kufanya tu wale pia wakue wa kwetu. Bwana asifiwe. Ukiwa wa kwenu utafanya kila kitu ambapo ni ya kwenu. Bwana asifiwe. Utasaliti kwenu kwa sababu utasaliti mambo yote ambayo inafanyika kwa nyumbani mwenu. Hata Yesu alilia mikononi mwako, aliambia baba yake, mkononi mwa baba yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Anaiweka nini?
Roho yake.
Bwana asifiwe. Na wewe unaweka wapi roho yako?
Amen.
Katika maisha yako huwa unaweka wapi roho yako? Kila wakati jiulize. Huwa unalia, unatamani mkononi mwa Bwana. Yaani uhusiano wako na Yesu Kristo idumu na ikuwe ni uhusiano ambapo mnatembea katika njia moja. Point number 4. A son honors his father.